Katika sehemu ya pili ya makala yetu maalum yanayoangazia kazi za wanajeshi wanamaji ya Jasiri Msiri, tunaangazia shughuli halisi za kikosi hicho cha jeshi wanapokuwa kwenye kazi rasmi. Rashid Abdalla anaendelea kutujuza zaidi namna wanajeshi hao kwenye kambi ya Mtongwe wanavyofanya kazi.
Hapa gatini tukutana naye KNS Shujaa, mgeni aliyeingia nchini mwaka 1996. Huduma zake kwa jeshi hili ni za kupigiwa mfano, kuanzia kwa operesheni Linda Nchi, operesheni Sledgehammer ambayo wengi wanaijua manake ni operesheni iliyofanikisha kuteka mji wa Kismayu, operesheni Linda Bahari pamoja na operesheni Ocean Belt.
Hichi chombo kina uwezo wa kukaa baharini kwa muda mrefu. Kina uwezo wa zaidi ya siku 14 na pia kina aina za mashine ambazo zinatumika ku make sure kuwa kiko imara na kinaweza kujizuia kwa mashambulizi yoyote yale.
050.
Steering kwa 040, sir.
Na hapa Kamanda Meja Gilbert Mbogo anaanza safari baada ya afisa mtendaji Captain Brian Twala kumpa ishara ya kila kitu kiko poa.
Quarter deck bridge. Check stand.
Kinachojiri ni ushirikiano wa kipekee kutoka kwa Lieutenant Geoffrey Ombogi,
050 050.
Warrant Officer 2 Said Mohamed.
Tukipata ujumbe wowote ama ile information kuwa kuna hatari kwa chombo chetu, tunajitayarisha ya kutosha. Bunduki zenyewe ambazo tuko nazo tunaziweka tayari kuweza neutralize ile threat ambayo tuko nayo.
Kwa mbali tunaiona KNS Jasiri, meli chini ya Meja Hariri Mwagondi.
Meli hii iko na watu jumla officers 7 na askari 59. Chombo hiki tunakiita offshore patrol vessel kiko na uwezo wa kupiga doria baharini within our territorial water na extended exclusive economic zone kwa muda hata wa mwezi mmoja.
Meli ya kijeshi ya wanamaji iliyoingia nchini mwaka 2012, meli kubwa zaidi ya kijeshi nchini, meli inayotoa amri katika upambanaji na ushikaji doria.
The one that you are on board right now participated in Operation Sledgehammer during the capture of Kismayu. Operation Linda Bahari, Operation Amani Boni, and all these other operations.
Hii ndiyo kusema.
Kwa kusema kweli, hiyo operation ambayo tulifanya wakati huo ilikuwa ni mojawapo ambaye ni unique, haijawahi fanyika bara la Afrika. Ilibidi hiyo town ama port city ya Kismayu tuweze kuichukua kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ni kama center of gravity yao.
Na ghafla wanajeshi wanasimama wima kwa mlio wa firimbi, huku wote wakitazama kulia, huku umepiga salute. Tunaelezwa kwamba hii ni mojawapo ya utaratibu na itikadi za jeshi la wanamaji kila wanapotoka na kupita karibu na makao makuu ya jeshi la wanamaji. Sekunde zinapereji na kuwa dakika, dakika zinavunja ungo na kuwa jisaa. Bado tunakata maji bila kujua tunakoenda, lakini lililo wazi ni kwamba tuko salama salmin tukiwa na wanajeshi wanamaji. Kwa mbali tunaona boti. Hapa tunajifunza jinsi wanamaji hukabiliana na meli zilizo majini ili kujua zimebeba nini na kina nani. Muda si muda hapa kaliki.
Moja moja.
Lieutenant Frederick Mukiti ameachilia kikosi chake. Risasi baada ya risasi. Hizi zinakwenda zaidi ya kilomita 5. Bunduki baada ya bunduki. Hizi zinakwenda umbali wa kilomita zaidi ya 10. Mzinga baada ya mzinga, na hii mizinga inakwenda umbali wa zaidi ya kilomita 20. Hivi ndivyo hali inavyokuwa Katika makabiliano.
Hichi chombo lazima kilindwe chenyewe ili kiweze kutulinda pia sisi.
Report at the scene of fire. Attack party report at the scene of fire.
Kidogo wapo wanaoshuka chini ya meli hii haraka. Mara wengine wanakwenda mbio na mabomba ya maji. Hapa wanatuonyesha jinsi wanavyookoa maisha endapo mwenzao amepigwa katika makabiliano tuliyoyaona, au endapo meli imepigwa na hivyo inaanza kuzama.
In damage control activities, the essence is not to completely stop it, but completely is intended to minimize the effect.
Mbele yetu tena kuna boti zimetangulia. Taratibu na uangalifu wanaonyesha wanavyokabili maadui walio nchi kavu au katika fukwe za bahari. Hapa si mchezo, wenyewe wanaita beach landing.
Naam, haijalishi kuna dhoruba baharini, haijalishi ni magaidi wa kiasi gani, haijalishi wana ujanja upi wa ulanguzi wa madawa ya kulevya, na hata wale mabingwa wa kufanya biashara haramu kama vile za kuweza kuwapitisha watu kutoka mataifa mengine hapa nchini Kenya. Amini usiamini, kichombo ambacho tumeabiri hivi sasa ni moto wa kuotea mbali. Nazungumzia KNS Shujaa, mojawapo tu ya zile zana ambazo wanajeshi wanamaji hapa nchini Kenya wamejihami kuhakikisha kwamba usalama wetu uko imara mahali popote, wakati wowote, saa 24.
Giza limetanda, bahari si rafiki tena kwetu. Ya kufanyika yamefanyika, lakini kwa wenzetu tulionao kamwe hawaonyeshi wasiwasi wowote.
Hapa ndio morale sasa ya hii meli. Hapa unajua askari akipita hapa aone hii meli gari imefungwa, unajua askari atafikiria vibaya sana. Lazima uende, akikuona kuna morale anapata, ndiye aendelee pale exercise yake, aendelee akiwa sawa.
Ghafla kumeharibika tena. Cheche baada ya cheche, mlio baada ya mlio, ganda baada ya ganda. Mtazamaji, hizi ni risasi za kweli na inayorushwa si mizinga bandia. Haya ni mapigano ya usiku tunaonyeshwa japo kiduchu. Hakika taifa liko imara. Siku zetu mbili kambini Mtongwe kwa jeshi la wanamaji zinaturegesha gatini tukiwa Wakenya wenye imani na amani mipakani mwetu na visiwani. Hawa ni wajasiri, japo wako siri, wanayafanya mengi ambao huwezi kuyaona dhahiri. Rashid Abdalla, Citizen TV.